Tasimulia kifupi.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Namshukuru Mungu, nina mambo matatu kwa leo ya kumshukuru Mungu. La kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kijana wangu wa kwanza.
Ndiyo.
Wiki hili mwishoni mwa mwezi wa 7 alitimiza miaka kadhaa.
Ndiyo. Ya, usitaje.
Amina.
Usitaje.
Oh, jambo la pili namshukuru Mungu. Tumbo lilikuwa linaniuma miaka mingi sana.
Miaka mingapi umeumwa na tumbo?
Ilikuwa ni miaka 7.
Miaka 7 tumbo limekusumbua.
Ndiyo.
Lilikuwa halipoi kabisa.
Ndiyo.
Ndiyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kadiri ambavyo nilikuwa nafika mahali hapa. Nikawa nauona uwepesi.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu mwezi wa 7 huo uliopita kuna kipindi nikawa nimemwambia baba kwamba tumbo hili nilala muda mrefu. Kwa hiyo nikawa nimeweka kama mazoea tu kwamba hata kuomba nikawa nashindwa.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya maombi, yani siku ya pili yake nawaza kwamba tumbo sijui itakuwaje.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu ambaye huu mwezi, wiki lililopita, nilipita hapa mbele kwa mafunuo ya baba.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu. Siku ile ile aliponiombea ilikuwa ni Ijumaa iliyopita, achana na ya juzi. Tumbo likakauka.
Wangapi wanakumbuka niliita mtu ambaye naona kitu kinatembea tumboni? Wangapi kwenye maombi ya Ijumaa? Ehe, nilipokuombea ukajisikiaje?
Yaani unaponiombea hapa, nikashikia kama kitu kinatembea kinakuja hivi kinakuja hivi.
Ndio. Ehe.
Unaona?
Ndio.
Kwa lakini moyoni nikawa yani na ile hamu ya kwamba tayari Mungu ameniponya.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nilivyorudi nyumbani. Vile vitu ambavyo nilikuwa sivitumii, maana mimi maji ya baridi nilikuwa sinywi.
Ulikuwa unywi maji ya baridi?
Ndio, hata kama jua kali. Yaani nikinywa maji ya baridi tu ni shida.
Umechokoza. Ehe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu siku hiyo nilivyotoka hapa nikapitia pale napouza nikatafuna karoti nikanywa na maji.
Ehe.
Kwa sababu karoti nikawa na siku zote kwamba nikitafuna tu yani inanisumbua,
Hata karoti ulikuwa huwezi kula.
Ndio.
Ni mapepo ulikuwa. Ehe.
Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikawa nimepona.
Ulivyotafuna karoti na kunywa maji nini kikatokea?
Mpaka leo siumwi.
Uko vizuri?
Yeah.